This is MBC Podcast. We deliver the word of God to all nations.
Mitandao ya kijamii ina athari kadhaa juu ya mahusiano ya kijana na Mungu, kwa sababu kwenye imani tunaamini ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kila kitu ili uweze kukiamini ni mpaka usikie, na kusikia maana yake ni kupokea taarifa. Mtu anaweza kapokea taarifa kwa kusikiliza, anaweza kapokea taarifa kwa kuona. Sasa mitandao ya kijamii kwa sababu ya watu wachache ambao wanatumia isivyotakiwa kutumika kwa ile hali ya kuposti vitu ambavyo ni kinyume na imani, unajikuta kwamba kwa namna ile ambavyo mtu anasikiliza inaanza kubadili ile taswira, inabadili tabia na inaweza ikabadili hata imani. Na ndio maana ni muhimu sana kuchunga ni kitu gani unakitazama, ni muhimu pia kuchunga ni kitu gani unakisikiliza, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kijana, lazima utengeneze nidhamu binafsi, ni vitu gani utavitazama, ni vitu gani hautovitazama, kwa sababu vile unavyovitazama vinaweza vikaharibu mahusiano yako na Mungu. Angalia ni watu gani unawafollow, ni watu gani ambao unatakiwa usiwafuate. Kwa nini? Kwa sababu kila taarifa ambayo inaingia kwako, taarifa ni chakula, ni chakula cha ubongo. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza kitu fulani kwenye ubongo. Kama unasikiliza nyimbo za anasa, maana yake anasa inaweza ikaingia ndani kwako, ukapata ule ushawishi na ukaenda hatimaye mtu akafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inachangia sana uharibifu wa momonyoko wa maadili, kwa sababu ya tamaduni zetu tulizo nazo kama Afrika na tamaduni za wenzetu huko ughaibuni inakuwa ni tofauti kidogo na jinsi ambavyo sisi tumelelewa. Mfano mavazi mafupi na mambo mengine ambayo yanaweza yakafanyika. Kwa ile hali kijana anaona watu wakitembea uchi, wanaona watu wakifanya mambo ya ajabu ajabu na vitu kama hivyo, unajikuta kwamba ameanza kuona ile hali kumbe ni ya kawaida tu katika maisha, na akafikiri kwamba katika imani vinawezekana. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ikitumika vibaya inaweza ikaathiri kabisa namna ya kijana kuweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile anachokitazama na kile ambacho anakisikiliza ikiwa hakihusiani na Mungu.